Some 600 Mombasa youth contracted by National Youth Service have protested over unpaid dues. The youths are demanding their outstanding 5-week wages amounting to over half a million shillings.
The youth were contracted by the National Youth Service to clear bushes, unblock drainages and repair roads in Mombasa County. The youth whose contract expires today are demanding their outstanding 5-week wages amounting to over half a million shillings. Some are demanding 10 weeks' wages.
Kuna watu wanadai pesa zao za NYS za ile programu ya kwanza ambao hawakuwahi kulipwa kabisa, na kuna wale ambao sasa wanadai kama si wiki 5 ni hizi wiki 3 ambazo zimeisha hawajalipwa.
Shida hatujajua. Kwanza wanasema pesa imetumwa bank, na hiyo ni kitu ambayo tukiangalia teknolojia yetu inafaa ichukue almost, ikienda mostly ni a day, ikichukua muda mrefu sana it's a day, cause technology iko juu, it's something to be done in abruptly alafu quickly.
Wiki ya 5 pesa yao kwa haraka wawekewe, waweze kulipwa jasho lao na waweze kupata haki yao.
Apart from salaries, the team is demanding over 300,000 shillings SACCO money, which they said were never remitted to their respective SACCO accounts despite deductions. Of the 471 shillings paid to a worker daily, 141 shillings is deducted and retained by the Ministry of Devolution, which is supposed to transfer the money to SACCOs formed by the youth.
Kuna zile contributions pa sacco, pa person. Mpaka saizi hakuna memba yote anayojua zile hela ni ngapi anazo kwa shares.
Mpaka sasa sisi kama watu wa Mvita, sako zetu hazina pesa. Pesa ya vijana walikoko wana imani ya kwamba baada ya kesho program kuisha walikuwa wafungue miradi yao na pesa zao za sako, lakini ni masikitiko ya kwamba pesa zile pia bado hazijawekwa kwenye akaunti yetu.
This is not the first time the group is demonstrating over unpaid dues.
Heshima hapa ambapo leo watatueleza kuhusu sako yetu.
The Youth Empowerment Program started in Kibra with 3,500 young people in 2014 and later spread to Mathare, Mukuru kwa Njenga, Korogocho and Kiandutu slums. It was later rolled out in 69 other constituencies in 2015.